Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Kwa jina mimi naitwa Mlangale saa 10, ni diwani wa kata ya Mwasengera. Kwa kweli tukiri huduma tangia tufike jana, huduma ambayo tunaipata ni huduma ya uhakika, lakini pia na sisi kwa hali ambayo tumefika nayo jana na sasa ni mabadiliko kwa kweli. Kawaja mimi bado hapa najisikia kwa vipimo vilivyoonyesha kwamba nimevunjika ubavu, lakini hali yangu ni nzuri. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajali ambayo tuliipata ni kubwa, lakini pia niwashukuru wananchi wangu wa kata ya Mwasengera namna gani waliposikia kwamba nimepata ajali. Kwa kweli wengine waliandamana kabisa kufika hospitali ya Simio kule Somanda, walinitia moyo na mimi nawahakikishia kwamba tuko pamoja nao. Niomba tu Mungu anitie rehema ili niweze kupata nafuu na nirudi kwenye shughuli zangu za kawaida.
Tengo cha Moi na Mwaisela kuwakagua wagonjwa wetu ambao walipata ajali juzi wilayani Meatu, na tulimpoteza diwani mmoja wa wilaya ile, lakini hawa wagonjwa waliobakia wameletwa hapa Muhimbili. Lakini toka tumefika hapa mpaka tumemaliza kuwaona, tunashukuru Mungu wanaendelea vizuri, hali inaridhisha. Huduma walizozipata kwa kweli ni nzuri, madaktari walijipanga kuanzia kuwapokea na ambulance airport mpaka kuwafikisha hapa, ambao wako ICU wanapata uangalizi wa mara kwa mara, na wengi wao wameweza kuongea wenyewe, yani kwa kauli zao wanasema wanaendelea vizuri, lakini pia bado wako katika uangalizi wa madaktari. Tunashukuru Mungu, tumeweza kuwaona na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi tunapata moyo kwamba majeraha wetu wako vizuri. Kwa mujibu wa wao ni matibabu ambayo ni madawa, chakula bora, maji na vitu kama hivyo ambavyo kama jumuiya tumejitahidi, tumewapelekea, naamini na chama wamewapelekea, na serikali kwa ujumla, kwa sababu punde tu tulikuwa na waziri wetu Mpina, Mheshimiwa Mpina amekuja, amewaona, ameona concern zao na nini wanahitaji, na naamini kwa muda sahihi kabisa vitakuwa mahitaji yao yatakuwa yamefika hapa. Kimsingi kwanza watu tunataka tuambie Watanzania wote kwa ujumla kwamba wagonjwa wetu wanaendelea vizuri, na kila mwana CCM au kila mwananchi ambaye ameguswa na hili, kama atakuwa na wasaa basi aweze kuja kuwaona, kwa sababu ni element kwanza wagonjwa wanapata faraja, na tumewaona jinsi walivyokuwa very excited baada ya kutuona. Lakini pia kukagua wagonjwa kwa dini zote mbili ni kitu cha thawabu, kwa sababu kuchukua muda ukienda ukamkagua mgonjwa unapata thawabu kwa Mungu. Kwa hiyo kama wao wako karibu basi wapite kuwaona. Lakini pia kama kuna wagonjwa wetu na wagonjwa wengine ambao hawakutokana na ile ajali, basi ni vema pia na wao kupita na kuwajulia hali ili kuweza kupata fungu lao kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kiujumla tunashukuru Mungu kwa kweli kwa hatua iliyofikia.